11 mstari wa 23 mpaka wa 25. Lazima yawe ni maombi ya imani. Sambamba na hilo, kwa sababu ni maombi ya imani, elewa yale unayoyasema ndiyo yanayotokea. Yale unayoyasema ndiyo yanayotokea. Kwa hiyo useme ukiwa na akili yako, na kama unanena kwa lugha, moyo wako uzingatie. Kuna wakati mwingine tunafanya mchezo, hasa inapokuwa ni maombi ya kunena kwa lugha, kwa sababu hatuko serious. Yaani naweza nikawa niko ninaendelea kuomba orababosa rebebosaka, naangalia simu, naangalia saa, naangalia nini, naangalia watu, naangalia nini. Inaonyesha moja kwa moja akili yangu na moyo wangu haupo kwenye yale maombi. Pamoja na kwamba tunaelewa tunaponena kwa lugha ni Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba, lakini lazima uelewe moyo wako lazima uwe hapo na mawazo yako lazima yawe hapo. Huwezi ukaniambia unanena kwa lugha na kwa kuwa leo kuna mpira wa Yanga unawaza habari ya nini? Ya Yanga. Lakini unaweza ukawaza mambo ya Yanga na huku unanena kwa lugha, si kwa mazoea. Kwa hiyo moja kwa moja maombi yako yanakuwa hayana nguvu. Sasa hoja ya pili, ili maombi yako yajibiwe, lazima hayo maombi yafanyike kwa bidii. Kitu ambacho watu wengi hawajui, maombi sio kuombaomba. Kama ambavyo ungekuja kwangu ukasema naomba 5,000 na shida. Maombi hayako hivyo. Usidhani unavyokuwa unaomba unamwambia Mungu kama vile unavyoomba mtu mwenye sukari, nipe sukari kilo 1. Maombi hayako hivyo. Maombi hayako hivyo katu, asilani, abadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila unavyoomba unaumba pamoja na Mungu. Ni roho yako inashiriki uumbaji na Mungu. Ndio maana bidii ya maombi yako ni ya muhimu sana. Hisia yako ndani ya yale maombi ni ya muhimu sana. Usiriasi wako ndani ya yale maombi ni wa muhimu sana. Huwezi ukaniambia kwamba mtu anayeomba serious na yule anayeomba tu laissez-faire atafanana kwenye kujibiwa. Hapana jamani, tutakuwa tunadanganyana. Yule aliye serious huyo ndiye anayejibiwa. Halafu maombi yako lazima yawe na sauti. Haya maombi sio nitumie lugha gani? Haya maombi sio kitu fulani cha kwenye dini. Kwa hiyo unaomba bila sauti. Maombi yako lazima yawe na sauti. Nimekuambia kuna kipengele cha kutafakari. Kwa hiyo tafakari. Lakini unapofika wakati wa maombi, lazima maombi yako yaambatane na sauti. Lakini kama kuna mtu ambaye hutaki asikie maombi yako, basi ile sauti unaimeza, lakini lazima useme. Maombi lazima yaambatane na kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanayojibiwa ni maombi ya bidii. Maombi ya bidii kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Yakobo 5:16. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuomba kwa uzembe. Na hicho ndicho nilichosema jamani, mimi nawaangalia, mimi ni mchungaji wenu, ni mwanadamu. Mungu anajua, lakini kwa namna tu ya kukuangalia ninakuwa naona huyu anaomba kwa bidii.
Na huyu anaomba kwa uzembe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, angalau hata mwanadamu basi ashawishike. Mimi hapa mwanadamu nishawishike kwamba watu hawa wanaomba. Lakini kuna mtu mwingine unamwona kabisa ni kama kaja kutimiza siku ipite, ni kama sijui anafanyaje, yani yupo yupo tu. No, fanya maombi yako kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Na mwandishi wa kitabu cha Yakobo alikuwa anarejea maombi ya Yeremia, maombi ya Eliya nabii ambayo yamerekodiwa kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Eliya aliomba kwa bidii. Mara ya kwanza namna alivyoomba haijarekodiwa, ila mwandishi wa kitabu cha Yakobo anatuambia ina maana alipata ufunuo wa Roho Mtakatifu kujua maombi ya Eliya yalikuwa ni maombi ya namna gani. Lakini mara ya pili wakati anataka mvua inyeshe, bidii yake tunaiona. Kwanza aliweka kichwa chake katikati ya miguu. Ina maana hayakuwa maombi ya raha, kwamba umesimama na raha, kwamba umejilaza juu ya sakafu na raha. Kuomba kichwa kikiwa katikati ya miguu. Kwa alijiweka kwenye namna ambayo inakaribiana na namna ambavyo wanawake huwa wanaambiwa kuweka miguu yao kwenye chombo, kwenye vyuma fulani ili wajifungue. Kwa hiyo alikuwa kwenye position of travailing, katika namna ile ambayo mwanamke akiwa anataka kusukuma mtoto anavyokaa inafanania, imekuwa kama kinyume chake. Ndivyo alivyokuwa Eliya anafanya. So ni maombi ya bidii. Akiwa katika maombi ya namna ile, akawa anamwambia kijana wake, angalia, haya maombi nayo yaomba lazima kuna matokeo. Angalia, hakuna kabisa mawingu juu ya anga. Ninavyoomba lazima nione mawingu. Unaona nini? Anasema hamna kitu. Akarudia mara ya pili, unaona nini? Hamna kitu. Akarudia mara ya tatu, unaona nini? Hamna kitu. Akarudia mara ya nne, unaona nini? Hamna kitu. Mara ya saba akasema, ninaona wingu kama mkono wa mwanadamu. Akajua Bwana ameshajibu. Lakini wewe unaomba kwa namna ya uvivu, kwa namna ya kukata tamaa, afanye asifanye. Sasa utajibiwaje? Yaani ngoja mimi nikwambie, yaani huyu Mungu sio wa namna hiyo. Anajibu wale tu ambao wapo kwenye hali ya kusema usipojibu Mungu mimi hatuelewani. Ujibu, lazima ujibu. Hao ndio wanaojibiwa. Lakini akiuchunguza moyo wako akaona huyu mtu yuko kwenye hali ya kitendeke sawa, kisipotendeka sawa, hatendi. Anajua wewe hata kikitendeka hutajali. Hivi mnajua Mungu ni mchumi wa vitu vyake. Hapendi kumtendea mtu ambaye ikishatendeka wala hatajali. Anajuaje kwamba hutajali? Namna unavyoomba. Hata wanadamu ndivyo tulivyo. Unamwangalia mtu wakati anakuomba, jinsi anavyokuomba unajua huyu shida yake hii, na ukimtimilizia anaweza hata akarukaruka, anaweza hata akagaragara. Unaelewa huyu ninavyojibu hitaji lake, nimegusa moyo wake. Lakini kuna mtu mwingine, umefanya hujafanya, sawa tu. Kwa hata asante yake haiwezi kawa nzito. Ndivyo tulivyo watu wengine. Sasa kwa kuwa Mungu yeye anasoma mioyo, yeye anajua zaidi. Sasa muonyeshe kwamba unataka hicho kitu.
Kitendeke. Maombi ya namna hiyo yanaitwa push. Kama mwanamke anavyojifungua, anavyoambiwa push, akishindwa wanamkalia hapa kumsaidia kumsukuma mtoto. Ni maombi ya kuugua ili kitu kitokee. Ni lazima uugue, na kwa kuwa kuugua kule wakati mwingine hatujui kuugua vizuri, Roho Mtakatifu anatusaidia kupush. Lakini unajua Roho Mtakatifu hafanyi jambo kwenye utupu. Anaisaidia roho inayokuwa tayari natafuta kitu. Hafanyi na watu waliopo tu, anasaidia watu ambao wako serious, wanataka mambo yafanyike. Hebu sema, Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaamini malaika aliyetumwa kwa Petro akamkuta amelala, hakumwamsha kwa utaratibu, alimwamsha kwa shari. Mimi naamini ile shari ilikuwa kama kumkumbusha Petro, yaani kesho unauawa, Paka unalala, kesho unauawa, unalala. Au kwa sababu mna doctrine inayosema kufa kwa ajili ya Kristo ni jambo jema, lakini nataka uendelee kuwa hai, ulipaswa kuwa serious kutafuta uso wangu usife. Akamzaba kibao. Petro hakuamshwa kilele mama, alizabwa kibao ndio akaamka. Akamwambia simama. Alivyosimama minyororo ikakatika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kitu nilikuwa naongea na baadhi ya vijana wangu fulani hivi jana, kuwaelewesha tu. Kuna siku kuna jambo litatokea, hutaambiwa na mtu, unahitaji kufunga. Wala hautafunga siku moja, utafunga siku 7. Sasa kwa nini ungoje kipindi hicho? Hiki kipindi hiki, kwa nini hujiwekei mazingira ya kwamba ufunge? Tena ufunge tu hizi dakika, masaa machache haya niliyosema 36. Ile kuonyesha bidii ya moyo unaionyesha hata kwa kufunga, unaionyesha hata kwa kukesha. Jamani, mimi muulizeni huyu mama, mimi siku zingine ukweli silali, anakuwa ananibembeleza, lala basi, afya itaharibika. Nalala kwa raha gani wakati naona mambo mengi tu hapa kanisani hayako sawa, naona mambo mengi tu hapo nyumbani kwangu hayapo sawa, naona hata kwenye mwili wangu kuna mambo hayako sawa. Nalala kwa ajili ya faida kwa furaha ya nini? Lazima ni utafute uso wa Mungu. We must be serious. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Au wewe unajiona umefika? Kama unajiona hujafika, kwa nini huombi? Na unapoanza kuelekezwa kufunga, unakwepa kwepa. Kwani unafunga kwa faida ya mtu? Yaani mimi nashangaa kweli. Ni kwa faida ya mtu unafunga? Ni kwa faida ya nani? Kwa faida yako mwenyewe, halafu unakwepa mfungo. Huna ugonjwa. Naogopa kusema maneno yanayofuata. Niishie hapo. Huna ugonjwa, huna nini, hutaki kufunga. Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio utaona leo tuko wachache. Kwa nini? Si hiyo hiyo kutokuwa serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Yeye Mungu anataka tuombe, na mambo yetu hayatakwenda vizuri kama hatutaomba, alafu sisi tunaacha kuomba. Lakini nimeshazungumza tayari hoja tatu. Hoja ya nne, ukitaka maombi yako yajibiwe, hakikisha kama kuna mtu amekukosea, moyo wako una uchungu, umsamehe.
Kama unajua kuna mtu kakukosea na moyo wako na uchungu, msamehe. Na kwenye kipengele hiki nilishawahi kukuambia, kusamehe watu waliokukosea ipo namna mbili. Msamehe bila kumfuata ukazungumze naye. Kuna mtu mwingine ukimfuata ukaenda kuzungumza naye unaliongeza tatizo, kwa sababu hata hakujua kama alikukosea. Hivi unajua kuna makosa mengi unayodhani mtu kakukosea, kumbe hajakukosea yeye. Yaani yeye moyoni mwake anajua hajakukosea. Sasa kwenda kumwambia ni kuongeza tatizo, kwa sababu unamfanya awe na uchungu, na uchungu wake utaanza kujibu kwenye upande wa maisha yako. Biblia inatukataza kutengeneza mazingira ya mtu kuwa na uchungu dhidi yako. Asiweko mtu yeyote mwenye uchungu dhidi yako. Biblia imesema tafuteni sana kwa amani, kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu. Kwa hiyo wewe kama unajua jambo fulani nikimwambia huyu hatakuwa na amani, ataanza kuwa na uchungu, usiseme naye. Wewe shughulika na Mungu tu. Kitu cha tano, kama unajua kuna eneo umemkosea Mungu, unapaswa kutubu. Maombi yako hayajibiwi kwa sababu kuna dhambi isiyotubiwa. Dhambi isiyotubiwa. Kwa hiyo unamsamehe mwenzako na pia unatafuta msamaha wako mwenyewe. Na hii unaiona kabisa imejiweka wazi kwenye ile sala ya Bwana, Mathayo 6 na kuendelea, na imejiweka wazi pia kwenye hiyo ni andiko niloanza nalo la Marko 11, kwamba kabla mjasimama kuomba, wasameheni waliowakosea. Kwa maombi yako hayapati majibu kwa sababu hiyo. Lakini hoja yetu nyingine ni kwamba unapokuwa unaomba amisi, kuomba amisi ni kuomba vibaya. Ndio Biblia imesema katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea. If you are praying amiss, praying amiss ni kule kuomba jambo haliko moyoni. Usiombe jambo halipo moyoni. Hakikisha jambo liko moyoni na linagusa moyo wako, ndipo uanze kuomba. Ndio sababu ya kuwapa hii miongozo, usome, utafakari, uelewe hoja. Na kwa namna hiyo pia fanya kwa ajili ya maombi yako mengine yoyote. Ulishawahi kuona kwamba mara nyingi tukiwa na maombi tunahusiana na labda na taifa? Maombi kama ya leo, mtu anajua kabisa tunaenda kuombea kanisa. Haina maana. Haelewi kwamba unapoombea kanisa unajiombea wewe mwenyewe. Watu kwa akili zao ndogo hawaelewi unapoombea taifa unajiombea wewe mwenyewe. Kwa hiyo siku hiyo, ila siku ambayo tutaombea jambo directly linataja mahitaji yake, hapa hapatoshi. Ni kwa sababu ya akili kuwa ndogo. Hebu sema kwamba watu wengine wana akili ndogo, ila wewe kwa kuja leo umeonyesha una akili kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahitaji ambayo unadhani hayakuhusu, nimetumia neno unadhani. Soma maandiko, yarudie, yaelewe ili yajae moyoni, ili utakapokuwa unaomba usiombe amiss. Ulishawahi kujiuliza ile sheria moja wapo kati ya amri 10 imesema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kwa sababu sio Sunday school saa hizi ningeuliza maswali watu.
Waeleze hilo neno linamaanisha nini. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kulitaja bure jina la Bwana Mungu wako ni kulitaja aimlessly. Unalitaja amiss, bila kujali, bila kuwa serious. Ndio dini zimetufundisha tu kule kusema hivyo ndio kulitaja bure jina la Bwana Mungu wako, si ndio? Anafanya alafu anataja jina la Bwana, ndio wanamaanisha hivyo, lakini haimaanishi hivyo. Ni pale unapolitumia jina la Bwana pasipo userious. Kwa mfano unaposema kwa jina la Yesu, lakini kumbe humaanishi hivyo. Ndivyo Mungu anasema usilitaje bure, kwa sababu ukitaja lazima moyo wako umemaanisha, moyo wako uwe serious. Waweza kusema amen? Waweza kusema amen? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kusema hivyo tu, ngoja nikwambie ni kwa nini unatakiwa kuliombea kanisa la mahali pamoja ambako wewe unasali. Na kwa wewe hapo umechagua kuwa unasali kanisa la Chemichemi za Uzima. Watu wengi hawaelewi sana, na ndio maana unaweza kukuta mtu anatumia kinywa chake kuharibu waumini wenzake, anatumia kinywa chake kuiharibu labda kwaya, anatumia kinywa chake kuharibu labda jewawi, anatumia kinywa chake kuharibu usharika. Kama unaweza ukachukua kinywa chako hicho ukamsengenya mchungaji au ukamsengenya mke wa mchungaji kwa muumini mwenzako, maana yake huelewi maana ya kanisa la mahali pamoja, kwa sababu kanisa la mahali pamoja lipo kwa sababu mchungaji yupo, na mchungaji akianza kuwa anaeleweka vibaya kwa waumini, kanisa hilo linakufa. Na kanisa likifa, unaharibu maisha yako wewe mwenyewe. Kitu ambacho wengi hamjui ni kwamba baraka ambazo Mungu anaziachilia, anaziachilia kupitia kanisa la mahali pamoja. Hivi kesho nitakaposimama, nitakuja na baraka yako. Sasa kama umeanza kutengenezewa mazingira ya kutoniamini, maana yake baraka yako unaikosa. Na kama kanisa imetawanyika au mchungaji amekata tamaa, mchungaji anaweza kuendelea kuwepo lakini amekata tamaa tayari, kile ambacho ulitakiwa upate hutapata. Yaani ndiyo maana unatakiwa kutoa sadaka pia. Kwa nini unajua unatakiwa kutoa sadaka? Kwa sababu sadaka inafanya madhabahu iwe na moto. Unatakiwa kuomba, kuliombea kanisa la mahali pamoja ili liwe na moto. Pamoja na kusifu na kuabudu kuna maana kadha wa kadha, lakini maana mojawapo nyingine, unavyosifu na kuabudu unatoa dhabihu, madhabahu iwe na moto. Kwa hiyo ibada zinazofuata zitakuwa na nguvu, sio kwa ajili ya watu, kwa ajili yako. Litakuja neno, ni mahubiri ya kawaida, lakini unakuwa kama ni unabii kwako, kwa sababu kanisa umelifanya liwe na moto. Sasa afya ya watoto wako madhabahuni, afya yako mwenyewe ni madhabahuni, uchumi wako ni madhabahuni, ndoa yako ni madhabahuni, maisha yako ya kiroho madhabahuni, maombi yako kujibiwa ni madhabahuni. Kwa hiyo kanisa hilo kuliombea ni muhimu kuliko unavyodhani. Sasa tuanze kuomba. Hivi tutakapokuwa tunaviombea hivi, unadhani unaliombea kanisa la Chemichemi za Uzima, lakini hivi vitu vitakapotimia, mnufaika ni wewe mwenyewe. Kwa mfano hapo nimeweka kwamba tuombe kanisa hili lipate kile kitu nimekuwa nikikieleza kila siku, kwamba tuwe na waimbaji 120 na wapiga vyombo vya live karibu kila chombo. Itakapokuwa inafanyika, wewe hautahitaji kuombewa, hata mgonjwa wako hutahitaji aje aombewe, yani utamleta tu, hata maiti utamleta. Hiyo ikifanyika hivyo ambavyo Mungu amenifundisha, tutaimba hivyo na maiti wako atafufuka.
Tutaimba hivyo, wewe ni mlemavu, mguu utaota. Ni kwa faida yako mwenyewe. Kwa hiyo liombee kanisa, ni kwa faida yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaombea kanisa leo, unakuwa mvivu. Tunaombea taifa, unakuwa mvivu. Na wanawake ndio ambao huwa wanapata, nishawaambia, taifa likipata tatizo, wa kwanza kupata shida ni wanawake. Kwa sababu Israeli ilipopata tatizo, wanawake ndio walikuwa wanakamatwa, wanakatwa vitoto, wengine ni wajawazito, vitoto vinatumbuliwa, vinaachwa hapo vinalia. Wanaume wana nguvu ya kukimbia, wana mapafu makubwa, wana misuli mingi, watakimbia, wala usidhani huyu anayekwambia hana atakuwepo wakati hali itakapokuwa kali. Kwa hiyo wewe unapopata muda omba wewe, kwa sababu wewe kwanza ndio unayejali watoto. Unafikiri mwanaume wako huyu anajali? Yaani mimi ndio nawaambia ukweli, hata hamuelewagi sana. Na mnadhani kwamba mimi nazungumza kinani. Mama kitoto chake anakinyonyesha, anakijali zaidi ya huyo baba aliyemsababisha amzae. Kwa namna hiyo omba. But you don't understand when I tell you these things. Nadhani nazungumza hadithi za Alinacha. Tukianza kuomba hamuombi serious. Sasa tusimame tuombe. Nilikuwa tu nawakumbusha vitu fulani. Semina yetu ya mafanikio tutaendelea Jumatatu.